Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa kwa kushirikiana na wadau ya kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na majanga kama vile moto, hasa katika majengo ya umma pamoja na majanga ya asili. Lakini kumekuwepo na mrejesho usioridhisha wa matumizi ya michango hiyo na hivyo kusababisha kutokamilika kwa miundombinu iliyokusudiwa kurejeshwa. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha michango hiyo inasimamiwa ili kutokukatisha tamaa wadau ambao pamoja na serikali ambao wamekuwa na nia njema ya kuhakikisha majengo hayo hasa ya umma yanarejea katika hali ya asili ili shughuli za umma ziendelee? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Agnes Hokororo, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Majanga ya moto, maafa ya aina yoyote yale ambayo pia wadau au serikali inapeleka fedha kwa ajili ya kuwawezesha waathirika, yote haya tunaweka kwenye kundi moja linaloshughulikiwa na kamati za maafa, na serikali imeweka utaratibu wa kamati za maafa kwa ajili ya kushughulikia majanga hayo kwenye ngazi ya kata, vijiji, kata, wilaya, lakini pia mkoa na ile kamati ya taifa ya maafa ambayo iko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Huku chini wale wakuu wa maeneo yale ndio wakuu wa kamati zile za maafa. Sasa panapotokea majanga kama moto, umesema mheshimiwa, tumeona baadhi ya masoko yanaungua, majengo ya utoaji huduma kwa umma yanaungua. Majanga haya yanaanza kuratibiwa na ngazi tukio lilipoanza, na kama kunakuwa na michango ya aina yoyote ile kuwezesha miundombinu kurudi kwenye hali yake, inaratibiwa na ngazi husika. Baada ya michango hiyo ambayo imechangiwa na wadau, mwenyekiti wa kamati ya maafa kama ni ngazi ya wilaya, mkuu wa wilaya anapaswa kuwajulisha wadau wake waliochangia matumizi, lakini pia kazi iliyofanywa kurejesha miundombinu hiyo. Na ngazi ya mkoa vile vile. Ofisi ya waziri mkuu ambayo ndio inaratibu maafa kitaifa, jukumu lake ni kuona kama mwenendo wa utoaji huduma unaendelea, na wakuu wa maeneo hayo wanatoa mrejesho kwa jamii iliyochangia ili kuwajengea imani. Wakati mwingine likitokea jambo hili waweze kujitokeza kutoa mchango kwa jamii hiyo. Nitoe mfano, soko lilokuwa limeungua Kilimanjaro, watu wa serikali imechangia, lakini wadau wamechangia. Kwa ni jukumu la mkuu wa wilaya wa Moshi Manispaa kutoa mrejesho wa michango aliyoipokea ili kuwatia imani wananchi. Lakini upande wa kusini Lindi, sekondari iliungua pale, na mimi nilisimama jukwani kuhamasisha watu kuchangia, lakini michango ile haikwenda ofisi ya waziri mkuu, ilibaki ofisi ya mkoa ambayo ndio mratibu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Lindi anawajibika kutoa taarifa kwa wananchi wa manispaa ya Lindi, kwanza kuwaonyesha kazi iliyokusudiwa, lakini kiwango cha fedha kilichotumika, na tathmini itafanywa na wadau. Lengo ni kuwatia imani wachangiaji na waendelee kuchangia. Kwa hiyo utaratibu wetu uko wazi, kila ngazi inapaswa kutoa taarifa. Hata haya mafuriko ambayo leo yamejitokeza mkoa wa Morogoro, yale maeneo ya Kilombero ambako jana nilienda kule Rufiji, wilaya mkoani Pwani, Rufiji na Kibiti, michango mingi sana imeenda, lakini inaratibiwa na kamati ya maafa ya mkoa. Kamati ya taifa inakwenda kuona kama shughuli za utoaji huduma zinaendelea vizuri. Kwa hiyo jukumu la kutoa mrejesho ni ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya ambao ndio wako pale na wadau wanapaswa pia kutoa taarifa kama mrejesho wa hatua ambazo zimechukuliwa kuweza kurejesha katika hali hiyo. Kwa hiyo utaratibu huu unazingatiwe, na nitoe wito sasa kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa wote nchini, wakuu wa wilaya ambao ndio wakuu wa kamati za maafa kwenye maeneo hayo, kutekeleza wajibu wao wa kutoa mrejesho wa michango iliyochangwa na jamii ili jamii iweze kuhamasika kutoa michango zaidi. Na vile vile mkoani Manyara, eneo la Hanang, Nako pia mrejesho utolewe ili wadau waliochangia kutoka maeneo yote wapate imani kwamba michango iliyotolewa imeenda kutumika kama ilivyokusudiwa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.